Hii ni Chapesa Media, hii ni exclusive interview. Tumemfuata mchungaji wa Simba. Mchungaji, habari yako?
Mungu ni mwema sana. Yeah. Tunamshukuru kwa kuona siku hii ya leo ya Jumanne. Tunashukuru sana. Yeah.
Kama maombi yametimia hivi, watu washaanza kulalamika lalamika, ndio kwanza raundi ya 16.
Unajua bwana biashara, unajua shida ya maombi ndio hiyo. Yaani maombi ndio maana naambia kama huna la kuomba usiombe. Maana Mungu anakupa kutokana jinsi ulivyoomba. Si umeona malalamiko yashaanza sasa hivi. Malalamiko, marefari, si nini na nini, wamesahau kwamba wao wameamua kufunga kwa mikono, kwa nini? Sisi hatukulalamika. Malalamiko sasa hivi yamekuja baada ya Simba kufanya vizuri. Na hiyo hawakutegemea. Hata waandishi wa habari wa Tanzania hawakutegemea kwamba Simba itafanya vizuri kiasi hiki. Ndio maana unakuta malalamiko. Sisi robo, yani hata ubaya wenyewe, hiyo inaitwa ubaya ubwela, hatujatumia hata robo. Theluthi tu watu walisha kulalamika hivi. Bado tarehe 8 tutatumia nusu ya ubaya ubwela. Nusu ya ubaya ubwela tarehe 8. Sasa ndio sikio malalamiko yatazidi zaidi hapa. Mimi tulitoa tahadhari mapema. Mimi niliwaambia hivi, baadaye msio mkalalamikia bodi ya ligi, msio mkalalamikia TFF, msio mkalalamikia si waamuzi. Sasa hivi mkubali tu litakalotokea. Maana mwisho wa siku Simba ikifanya vizuri ndo malalamiko yanakuja. Malalamiko yake ndo hayo. Kwamba sasa hivi waamuzi wanaibeba Simba. Leo waamuzi ndo wanaibeba Simba. Wakati juzi tu hapo watu wamefunga magoli kwa mkono na hakuna mtu anayelalamika. Yote haya kasi ya Simba ni kubwa mno. Hakuna mtu anayezuia kasi ya Simba. Na kasi ya Simba inapokwenda inaenda kwa sababu nyuma ina mchungaji, watu hawajajua. Sasa hiyo ndio nawaambia wazi leo. Mchungaji anafunga na kuomba, Simba itang'aa na itastawi. Kung'aa na kustawi ndio kunaogopesha watu.
Jana tulishuhudia mitandao ya kijamii ilitahamaki baada ya kauli ya meneja wa habari wa Dar es Salaam Young Africans Ali Shabani Kamwe akizungumza na kuandika mechi 10 za Simba, kila mechi zimekuwa mjadala mkubwa kwa wachambuzi pia na wadau wa soka kuhusiana na madudu ya waamuzi, Simba kupata matokeo yaliyokuwa penalty, mengine sio penalty, Simba anaikiwa penalty. Inawezekana Simba anabebwa kwa medani, anasema yeye. Na leo ametoka kuandika majira si mchache, mpira wa haki utendeke, mnyama aache kubebwa.
Waraka ataandika sana. Safari hii Waraka wataandika sana. Hii pointi moja inawanyima raha sana. Nyinyi mjajua tu. Katika watu wanaoumia katika ligi yetu ni Yanga Afrika, wanaumia mno. Na wanaumia wapi? Pointi moja inawanyosha, inawachosha sana. Alafu mbaya zaidi tunashinda leo Yanga. Hapo mbona kesho tena Simba naye anashinda na tuacha. Ndio vitu ambavyo Yanga vinamuumiza. Na dalili wameona hii tarehe 8 tutaweza kuwadhibiti kule akina Kibu Denis. Tutaweza kuwadhibiti akina Ateba tarehe 8. Ni ngumu. Hii ni kushindwa. Unapokuwa na timu mbovu au utakapokuwa unashindwa lazima uanze kulalamika. Matarajio yao walitegemea mechi na Singida tungefungwa, wakakosa ikawa hola. Wakaja mechi ya juzi ambayo walitegemea na Tabora tutafungwa, mechi tumeshinda. Kwa hiyo wao kila wanapopanga mambo yanaharibika tu. Na mimi mipango naiharibu, mipango naiharibu mpaka Simba atakapochukua ubingwa wa ligi kuu. Hivi mwaka huu akiwaambia kwamba Simba na mchungaji walikuwa wanaona masiara. Sio kama ni masiara, mimi nimeingia na nguvu, nguvu leo nayo pale. Mimi inawezekana nikakonda kiasi hiki kwa ajili ya Simba. Mimi nakonda, naomba, nafunga, afu watu wapate nani? Safari hii Simba atastawi na atafanya zaidi haya mnayoyaona. Na mimi niwaambie ni kitu. Ubingwa wa Simba mwaka huu uko pale pale. Na kumfunga Yanga kuko pale pale. Na Simba kuchukua kombe la shirikisho kuko pale pale. Yaani hiyo kwamba sijui nitabadilisha kauli au kuna tofauti. Ndio picha ilivyo na nimewapa tahadhari tokea mapema. Wakati Simba inasajiliwa, wakina huwa wanakuja, wakina Mavambo wanakuja. Mimi niliwaambia hii timu naweka wakfu wako, naambia wewe una lolote. Kwanza mchungaji gani? Nani anakujua? Unijui? Mbona sasa hivi unanijua tu? Mbona sasa hivi unanifahamu? Utanifahamu kwa kunijua au kutonijua? Ni lazima kutokana na nini? Ninavyoipush Simba iendelee kufanya vizuri. Mimi inawezekana kila mechi mimi naomba, kila mechi nafunga, kila mechi sili. Wewe unakula masausage alafu timu ishinde. Nani aliyekuambia? Bahati na mafanikio wapata vyote. Kwa hiyo safari ni mafanikio ya Simba na bahati ni upande wa Simba. Full stop. Yanga watalalamika sana. Na ndio maana unakujua kwamba Simba ni wakati wao. Huoni Yanga nao alikuwa mashindano makubwa, yuko wapi? Hayupo. Na waangalia jinsi alivyotolewa. Unaweza kusema ametolewa kizembe, kumbe sio kizembe. Wakati wake sio, nyota inakataa. Huu sio mwaka wa Yanga, huu ni mwaka wa Simba.
We Ali Shabani Kamwe
Lakini mwaka huu hawana nyota hiyo tena. Na ili uamini hilo, mpaka wewe fikiria tu mechi ya shirikisho, mechi ya klabu bingwa inahitaji pointi moja tu. Pointi moja tu ili Yanga ingie nini?
Ingie robo finali, wameshindwa pointi moja. Pointi moja tu Yanga imesababishwa isipatikane. Pointi moja. Wewe uone kwamba ni shughuli pevu hiyo. Kwa hiyo mimi kwa ujumla nakwambia hivi, Alikamwe yeye ni malalamiko na malalamiko na bado malalamiko hajafikia. Nakwambia hivi, ubaya ubwela mpaka mida hii umetumika theluthi, hujatumika hata robo. Ubaya ubwela utauona tarehe 8. Ndio utauona ubaya ubwela kamili. Sio kamili, nusu. Kwa sababu nusu tunamalizia kombe la shirikisho.
Alikamwe ameenda mbali zaidi akisema hivi, mamlaka husika iangalie kuhusiana na tabia hii. Mechi 10 mfululizo, kila mechi wachambuzi wanajadili makosa ya waamuzi. Mamlaka husike iangalie kuhusiana na Simba kupata matokeo na pia kupata alama 3.
Sasa mimi nauliza swali. Mbona yeye mpaka goli walicheza na Dodoma wamefunga na mkono? Mkono kabisa, lakini kuna mtu nani? Wao sasa hivi wanacholalamikia sio matokeo. Kitendo cha kuwa juu ndio kinachoumiza Yanga. Ile pointi moja kama pointi 50. Yaani Yanga kinachoumiza ile pointi moja ni kama Yanga ameachwa pointi 10. Pointi moja tu kama pointi 10. Nakwambia ubaya ubora una nguvu. Nyuma ya mchungaji una nguvu kuliko unayofikiria. Pointi moja ni kama pointi 10. Ndio ambazo zinawatesa Yanga. Yanga vile wanateseka kwa ajili gani? Kila akihangaika wanabaki pale pale. Kila akihangaika pale pale. Kila akitaka kwenda juu wanabaki pale pale. Maana yake nini? Na washusha lazima akae chini ya Simba. Huwezi kuzungana na Simba. Mwaka huu nishamwambia mchungaji wa Simba kwa sababu yuko Simba. Simba atafanya hivi, waliona kama masiara. Unajua nilijua mimi labda naongea tu. Naongea tu. Mimi siongei tu, mimi siwezi kupoteza muda wangu wa kuongea tu bila kuwa na kuwa vitendo bila vitendo kutokuwepo. Wanajua mchungaji mimi naenda kuomba kama hewa. Mimi sitaki umaarufu bwana, mimi na umaarufu gani? Sitaki umaarufu mimi wa nini?
Kumbe alama moja inawauma.
Yaani wewe unajua kwamba mchungaji anahangaika kwa sababu ya umaarufu. Mimi sitaki umaarufu wako. Mimi na shida umaarufu. Kama jamaa mmoja eti anasema eti oh, mchungaji hataki hela. Kweli mimi sitaki hela, haina shida hela mimi. Sitaki hela mtu, sitaki hata siku moja. Umeona? Na watu wamemprove kwamba mchungaji hataki hela. Sikarume mnaonaga pale, watu wanachangaga hela pale. Chukua sadaka, unaona mimi nachukua hela mtu, naambia sitaki hela zenu. Sitaki. Mpaka wanashangaa ni mtu gani ambaye hataki hela? Hapana, hamjanielewa. Mtu ukimwambia umetumwa hakuelewi, ila mwishoni, ila mida hii kuna watu wanaweza kunielewa kwamba kama kweli, sio kama kweli, kweli Simba mwaka huu anachukua kombe la NBC na kombe la shirikisho.
Yanga anachukua nini?
Yanga habebi chochote. Nisikilize kwa mwaka huu Yanga hayupo kwenye hesabu. Ila watu walikuwa hawajanielewa, ndio hivyo wanaanza kunielewa sasa. Yanga ilipotolewa kwenye klabu bingwa ndio wanasema mchungaji anasema mambo kama kweli. Kama kweli bado mpaka mwisho. Na nishakwambia Simba akichukua kombe la shirikisho na club na NBC na CRDB na achana mambo ya mpira. Kazi leo tumwa nitakuwa nimefanya nini? Nimeimaliza.
Kwa Ali Shabani Kamwe aendelee kuteseka.
Na bado kuna ameteseka basi. Si ameona juzi, bado hajateseka.
Kulalamika.
Huyu nakwambia hivi atalalamika mpaka hiyo tarehe 8 na akitoka uwanjani bado ataendelea kulalamika. Na mimi nimeomba TFF na bodi ya ligi. Na nikaenda wapi Kayoko? Mechi apewe Kayoko.
Ya. Kayoko tangu mwezi wa 10 mpaka leo hajaonekana.
Sasa wamtafute wampe hiyo mechi ya Simba. Mchawi mpe mwanao. Huyo huyo. Sasa mechi ile. Sasa ajibu mwenye chochofanya mwezi ile mechi ile. Na mechi tunaambia chukua hiyo hapo, filimbi hiyo hapo chezesha. Ndio atajua ubaya ubwela ulivyo. Ubaya ubwela mwaka huu hauachi kitu. Makombe yote Simba anachukua. Yote hakuna atakalobaki. Naamini waambie rai watu ambao hawajajua. Malalamiko FC yataendelea sana. Huu ni mwaka wa Simba. Mbona mniamini? Basi kama mniamini, niaminini maneno yangu nayo nasema siku zote. Nyie msiniamini mimi. Basi aminini hata maneno ambayo mnayaona. Sio umeelewa mpaka hapo? Mimi inawezekana nikapoteza, narudia tena, siwezi nikapoteza muda wangu wa kuja kuongea kwenye media kitu kama hakipo.
Kweli.
Sio umeelewa mpaka hapo? Wa jamaa anasema eti oh, so, hata kama ni mtu wa mpira, sio mtu wa mpira, wewe nisikilize tu. Yanga, nikwambia Yanga ni robo finali. Si nisema mimi jamani. Alisema nani? Mimi ndio nilisema peke yangu, nikwambia Yanga robo finali aende. Wakanizomea hata watu wa Simba waliniambia ndugu yangu hapo hapo umeshindwa. Siku hiyo akaniambia ile mechi ilikuwa jioni ndio inacheza, kwa watu wa Simba wakaniambia ndugu yangu kwa unazungumza lakini kwa hili umebugi. Yanga lazima anaenda makundi. Robo finali.
Panga top 4 yako ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Simba bingwa, mwana bana, wa pili Azam, wa tatu Yanga, wa nne Tabora United.
Kwa nini Yanga hataki?
Na Singida, wanne Singida, wa tano Tabora.
Kwa nini Yanga hataki?
Speech anavyoiona na iandike sehemu.
Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Simba, Azam, Yanga na Singida.
Tabora.
Kama umeshusha sana hadhi ya Yanga.
Ah, sio kama nimeshusha hadhi, si ndio kitu ambacho nakiona. Kwani mbona siku nyingine nakwambiaje Yanga na kwa mbona kama unakumbuka mwaka jana mwaka juzi nikwambia Yanga bingwa. Mbona Yanga kale alikuwa bingwa? Si kweli upo. Mbona Yanga kwa bingwa mwenyewe msemi? Safari kwa sema wenzenu mnakuwa wakali. Nakwambia hivi mwaka huu Yanga nafasi yake ni ya 3.
Kauli yako mchungaji.
Hiyo ibaki hivyo hivyo na iandike sehemu. Na bado jua wanajua kwamba atashika nafasi ya pili. Yaani wao wanavyojua hivyo. Kuna mambo yatatokea hapa katikati kabla baada ya mechi ya Simba, Simba atamshusha Yanga. Alafu na Yanga nyingine mechi nyingine atapoteza. Sasa ile mtembee nalo sasa.
Baada ya nini?
Mechi ya Simba na Yanga, Yanga atafungwa ya tarehe 8. Alafu Yanga atafungwa na timu nyingine tena. Sisemi. Alafu pale ndo Azam atakuja juu, atakuwa nafasi ya pili.
Mchungaji, kuna picha zinazagaazagaa leo, Simba Sports, uongozi mzima, management pamoja na wachezaji wakiwa bungeni. Msemaji Ahmed Ally anakuambia huu ndo ubaya ubwela. Mpaka bungeni tumeingia leo na tumealikwa na viongozi.
Si robo? Sio timu ambayo imefika imeshikilia nchi. Yaani sasa hivi wenye nchi ndio wameshikilia nchi. Yaani wenye nchi ndio wameshikilia nchi na bendera ya nchi ndio inapepea. Na Mama Samia kwa kabisa bendera ya nchi. Sasa kwa nini wasiende bungeni? Kwenda bungeni ni kwa sababu sisi ndio tuliobaki kwenye mechi za kimataifa pekee yetu. Hapo na East Afrika Mashariki, East Africa. East Africa ndio tumebaki sisi. Kwa hiyo bendera ya East Africa inapepea kwa kuitegemea Simba Sports Club. Kwa hiyo lazima tupewe heshima ya kwenda bungeni. Sio bwana. Kwa hiyo hii si kitendo cha Yanga kutolewa klabu bingwa, wamepotea mpaka kwenye ligi mazima. Hivi Yanga wako sawa ujue. Yanga ile unaona kama anazungumza ile stress zile. Kuchanganyikiwa.
Ana stress.
Kwa sababu klabu bingwa umetolewa. Huku ilikuja ligi kwa nafasi ya pili. Sasa uone kama una stress hizo. Yaani kama wanapagawa yani. Hata kama ni wewe unapagawa yani. Utarajia utapata hela nyingi umekosa. Hata hii ndogo ambayo unataka kuipigia kama unataka kuikosa. Uone kwamba hiyo ilete picha nzuri. Kwa hiyo afu mitego yote unaweka yote tunainasa.